Kifo ni fumbo, hakika hakuna aijuaye sasa au kesho yake. Kubwa na la maana ni kumshukuru Mungu kila unapoamka na kulala salama kila siku. Sheikh Isa Abdalla Mwingira maarufu kama Mzee Tarzan alikuwa mfanyabiashara na mmiliki wa magari ya Breakdown Dodoma. Amezikwa kwa heshima na umati wa watu hii leo Januari 13, 2026. Kifo cha mzee huyu kimegusa wengi zaidi, watu wakieleza mema aliyoyafanya kwenye jamii na kusaidia kundi kubwa la vijana ambao hii leo nyuso zao zimeonekana dhaifu kwa hili lililotokea. Viongozi wa mtaa pamoja na mashehe wanamuelezea marehemu Isa Abdalla kwa namna ya kipekee.
Kwa kweli huyu bwana nikisema mtoaji, sadaka zake hizi alizokuwa anazitoa ndio zimeendea watu wengi kuja pale katika Masjid Muminina, ule msikiti ambao tunasema huko katika Zawia, kuna madrasa pale. Huyu bwana ameijenga kwa msaada wake yeye pamoja na michango ya watu, lakini yeye ni zaidi. Lakini ule msikiti nafikiri mmeuona ulivyo, ule msikiti haukuwa vile, ulikuwa mdogo sana ule msikiti, lakini juhudi zake zimefanya ule msikiti uwe vile. Lakini pia kulikuwa na plani ambayo iko, hiyo plani ameiacha, plani ya kujenga msikiti wa gorofa pale. Hiyo plani ipo na sisi kwa sababu tuko mimi kama mratibu wa Twarika Kadiria katika mkoa huu wa Dodoma, nafikiri hiyo plani tutaendelea nayo, tutaweka vikao vyetu tuone mfadhili yote atakayetokea, basi tutauisha ule msikiti kuwa wa gorofa. Kwa hiyo yale mema yake yote ambayo ameyafanya sisi tutaendeleza.
Lakini sifa yake kubwa, wakati mwingine yuko radhi akusaidie kwanza uondokane na tatizo ambalo limekukumba, endapo kama umepata ajali, malipo yatakuja baadaye. Kwa hiyo kwa maneno mengine, ndugu yetu marehemu Tarzan au Isa Abdallah Mwingira ni mtu ambaye anajali utu zaidi kuliko kitu. Kwa hiyo sisi kama wana Makole na mimi kama kiongozi wa kata ya Makole kiujumla nimeumia sana, lakini tumefadhaika mno, kwa sababu hatuwezi kupata mtu sahihi au mtu ambaye anafanana na yeye. Amekuwa akisaidia jamaa mbalimbali, madini mbalimbali, lakini katika dini yake ya Kiislamu pia amekuwa akijitoa kusaidia katika namna bora ya kufanya dini yake iende mbele, lakini amekuwa akijitolea nini. Mimi kwa historia nikija nikimzungumzia Bwana Isa Abdallah Tarzan, mimi ananifahamu nikiwa tangia mdogo, lakini na mimi 8 96 97 98 2000 2000 na kitu hapa, watu kwenye misiba tulikuwa tunakaa chini, hatukai kwenye viti. Siku hizi tunakaa kwenye viti. Kwa hiyo ukitaka kumzungumzia kwa historia, Isa ndugu yetu Tarzan ni mtu ambaye kwa kweli wa tofauti. Kabla sijatoa rahi binafsi, nimejifunza sana kutoka kwake kwa namna ambavyo ametenda wema, amewekeza sana kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu katika vitabu vitakatifu inatuambia kwamba tutaenda kuyakuta malipo yetu siku ya Kiyama.
Kwa kweli huyu bwana nikisema mtoaji, sadaka zake hizi alizokuwa anazitoa ndio zimeendea watu wengi kuja pale katika Masjid Muminina, ule msikiti ambao tunasema huko katika Zawia, kuna madrasa pale. Huyu bwana ameijenga kwa msaada wake yeye pamoja na michango ya watu, lakini yeye ni zaidi. Lakini ule msikiti nafikiri mmeuona ulivyo, ule msikiti haukuwa vile, ulikuwa mdogo sana ule msikiti, lakini juhudi zake zimefanya ule msikiti uwe vile. Lakini pia kulikuwa na plani ambayo iko, hiyo plani ameiacha, plani ya kujenga msikiti wa gorofa pale. Hiyo plani ipo, na sisi kwa sababu tuko mimi kama mratibu wa Twarika Kadiria katika mkoa huu wa Dodoma, nafikiri hiyo plani tutaendelea nayo, tutakaweka vikao vyetu tuone mfadhili yote atakayetokea, basi tutauisha ule msikiti kuwa wa gorofa. Kwa hiyo yale mema yake yote ambayo ameyafanya sisi tutaendeleza. Alikuwa mtu wa watu, alikuwa msuluhishi katika mambo ya watu, alikuwa mfuatiliaji wa vitu vya watu na kuviweka sawa sawa. Kwa kweli binafsi mimi toka jana wakati napata habari hizi sikuwa sawa.
Kwa kumalizia, Shekhe, lipi la kujifunza kwa marehemu Isa? Pengine watu wengine wanatakiwa waishi kwa namna ambavyo alikuwa anaishi.
Ya kujifunza yako mengi, ya kujifunza yako mengi, ya kujifunza yako mengi. Shekhe, tujifunze kwanza kwa ukarimu wake. Huyu bwana nyumbani kwake hawakosekani wageni. Hilo ni moja ya ukarimu ambao alikuwa anaufanya, ni moja ambalo kitu ambacho tubidi tujifunze. Ukiondoa ukarimu huo ambao alikuwa anaufanya katika nyumba yake na wageni wengi, mashehe wengi walikuwa wanafikia pale. Shekhe wetu wa Zawia, swahibu na makamo wetu Abdul Kadiri, ile ndio nyumba yake alikuwa anafikia pale. Huyu alikuwa ni rafiki yake, ndugu yake wa karibu mno mno. Sheikh Isa Jafari huyu ni ndugu yake, rafiki yake wa karibu mno. Kwa hiyo huyu bwana ana mazuri mengi ambayo ameyafanya. Kwa hiyo tuna vitu vingi vya kujifunza. Kwanza imani yake, huruma zake, sahibu zake, jamaa zake, yeye alikuwa anawapa mkono tu, wala alikuwa hawatupi mkono. Alikuwa anawasaidia kwa kile kidogo ambacho anacho. Lakini ndugu yangu Isa, Mungu amrehemu, atakitoa. Ukimwambia shida lazima atakitoa.
Asante sana.
Shukrani sana.